Kwenye msasa wa siasa tunaendelea na mazungumzo yetu. Tumepata mgeni mwingine, Mheshimiwa Isaac Mwaura. Karibu sana katika studio zetu, na nafikiri tulikuwa tuendekee mada nyingine, lakini vile umekuja nafikiri bora tupate maoni yako kuhusiana na matukio yaliyotokea hivi punde tu kuhusiana na IEBC. Baadhi ya raia wa Venezuela waliokuja nchini na stakabadhi ya mabidhaa zilizokuwa zinatarajiwa kufikishwa katika IEBC, na mtazamo wako kwa ujumla jinsi DCI ilivyoweza kushughulikia swala hili, manake kama kiongozi wa kisiasa swala hili lazima litie watu tumbo joto. Linatokea wakati ambapo tuko karibu sana kufanya uchaguzi. Tueleze hisia zako katika matukio haya tu kwa ujumla.
Nafikiri ni jambo la kushangaza kuona kwamba kuna watu kama hawa ambao wana kama DCI ambao wanafanya kazi yao kuegemea mrengo wa kisiasa. Kwa sababu mimi sidhani hizo stakabadhi, stika, sijui Pentium 4, kompyuta, vitu ambavyo havina mashiko yoyote katika siasa. Kama wewe kura uko nazo, uko nazo. Takwimu, tarakilishi na mambo kama hayo hayatakufaidi. Kura ziko kwa wananchi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kusumbuliwa na kujaribu kuonyesha kama IEBC itishiwe, na sikubaliani na vile ambavyo DCI walifanya, na nakemea sana, nachukua fursa hii kukemea sana matukio kama haya, kwa sababu DCI mwenyewe hajaonyesha kwamba anafanya kazi pasipo ushawishi wa kisiasa. Na nafikiri hilo ni jambo ambalo sio zuri kwamba yeye aweze kuvurutwa kuingia kwenye mambo kama haya. Yeye hana hata uwezo wa kuweza kuangazia masuala kama haya ambayo yanaibuka. Hawa watu kutoka Venezuela tulielezewa vizuri kwamba walikuwa wameandikwa kazi na mojawapo ya kampuni ambazo zimepatiwa kazi na tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo yani kwanza kusema kwamba sijui passport kwani unawezaje kwenda kusafiri na passport ambazo zime expire? Ni vizingizio tu vya kutaka kudhalilisha ule uhuru wa tume hii ya IEBC. Na nafikiri sio jambo la kwanza kufanyika. Tuhuma kama hizi tulizisikia mwaka 2017, ikasemekana, na tukumbuke kwamba Chris Msando aliwahi kufariki kwa mambo kama haya, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa afisa mtendaji kuhusu mambo ya IT. Kwa hiyo mimi nafikiri tusiendelee pale. Nafikiri hilo jambo sio jambo zuri. Nafikiri Chebukati Wafula amesema kwamba sava zitakuwa ziko huru kwa kila mtu ambaye anafaa kuingia katika huu uchaguzi. Kwa hiyo tusiwe na mambo kama hayo ambayo Nimrod yataweza kuleta cheche za maneno na taharuki ambayo haifai.
Mheshimiwa,
Tumebakisha wiki mbili kufanya uchaguzi na nafikiri Wakenya wataamua.
bila shaka ni swala ambalo linaweka wazi utendakazi wa IEBC pamoja na masuala mengine tu. Ingekuwa wewe ni mgombea urais kwa mfano na unapata taarifa kama hizi kwamba maafisa wanaingia nchini, hofu yako ingekuwa ipi ikiwa haswa katika kubeba zile stakabadhi ni swala ambalo pengine halionekani kuwa sawa? Je, ni kawaida IEBC ingefanya nini angalau katika siku hizi ambazo ni chache kuweza kuweka mambo bayana kwamba kuna stakabadhi fulani zinaingia nchini, kuna vifaa fulani ambavyo tutatumia, watu kutoka kampuni fulani waweze kuja kutusaidia katika masuala fulani? Je, ni swala ambalo linafaa kuwekwa wazi ama iwe ni kazi ya kawaida tu IEBC iweze kufanya jinsi inavyofanya? Vyombo vinavyoingia nchini si lazima vionyeshwe hadharani kwa wananchi.
Hata ukitangaza useme vyombo vyote vilivyoingia nchini, ni bidhaa zipi ambazo zimeingia na Wakenya wengi hawatajua, kwa sababu hizi kamera, runinga iko pale. Na hata tunakumbuka kuna wakati ilisemekana kwamba kuna ile mihadharati iliweza kuchomwa, lakini tukasemekana ilikuwa gushi tayari, ilikuwa imeshachukuliwa. Kwa hiyo haifaidi tu, inaweza kuwa ni sinema sinema tu. Kawaida katika taasisi yoyote, kama umeweza kufanya ukaweza kumpatia kampuni nyingine kazi ikufanyie, kama ni kuosha ama kufanya nini, kusafirisha bidhaa, hayo ni mambo ya kawaida. Sidhani la muhimu ni kwamba mambo hayo yafanyike na kuwe na uchaguzi wa huru na haki.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri ni vile ambavyo mambo haya yameingizwa kwenye siasa.
Naam, naam.
Basi tutasema kwamba kama ni hivyo, basi hata wale ambao wanaleta kalamu na makaratasi tuwaonyeshwe ndio hii. Yaani kutokuwa na ule uaminifu ambao umekuweko katika makimbizano haya ya kisiasa, mimi sidhani ni vizuri. Na niseme kwamba tusiingilie sana maswali ambayo sisi wenyewe hatutakuwa na suluhu. Kama kweli tumeweka katika katiba kwamba tuna tume huru Neno pale ni huru. Wafanye hiyo kazi vizuri, na pia wao wawe na uwajibikaji kwamba wakipatiwa ule uhuru basi wasiutumie kwa njia ambayo haifai. Lakini sio kwamba inaonekana kana kwamba tunatumia asasi za kiserikali kuegemea upande mmoja wa kisiasa.
Naam, Kenya Kwanza ambayo wewe unaishabikia iko katika mstari wa mbele kutaka tume ya IEBC iachwe ifanye kazi yake kwa njia huru na ya haki. Je, unahisi kwamba serikali inatumia asasi zake vibaya kwa sasa hivi? Na hofu yako ni ipi haswa kwa wapiga kura ambao nyinyi mnapiga kifua mkisema wapo na sisi, liwe liwalo, chochote kitakachofanyika kura ndio itakayohesabika?
Nafikiri hilo tumeweza kulitangaza, na pia ni jukumu la IEBC kuhakikisha kwamba pia wao wamewajibika. Na kuwajibika kule ni kunatokea na yale matokeo ambayo kila mtu ataona kweli uchaguzi ulikuwa huru na haki. Kwa hiyo mimi nafikiri hapo nitasema hivyo, lakini tumekuwa na mara nyingi watu wakianza kuelekeza lawama katika IEBC, na hilo jambo linakuwa ni la kudhalilisha matokeo ya uchaguzi. Yaani ni kana kwamba tunaanza kutengeneza njia za kuweza kusema kwamba uchaguzi huu haukuwa uhuru na haki. Na niseme kwamba mimi hilo sitakubaliana nalo. Na binadamu ana dosari ndivyo, kwa hiyo tuweze kusema kwamba IEBC itakuwa 100%, kwamba itakuwa na asilimia kabili ya kazi hiyo, lakini itakuwa ni jambo ambalo lazima tuwapatie nafasi ya kufanya kazi yake, kwa sababu kama itakuwa ni hivyo basi ni kusema kila mtu basi aingie kwenye ile tume, hata yeye mwenyewe akuwe kamishna, akuwe mwenyekiti.
Naam. Mheshimiwa, tugeukie swala la ambalo wengi wanalitazamia hapo kesho, mdahalo ambao utakuwepo kuhusiana na wagombea urais. Kuna Profesa George Wajackoyah, kuna Bwana David Mwaure, kuna naibu rais William Ruto na vile vile kuna kinara wa Azimio Raila Odinga. Hisia zako, mtazamo wako ni upi? Mbali kwanza, kabla hatujazungumzia sarakasi ambazo zinaendelea hapa na pale, mtazamo wako ni upi katika mjadala huu
Nimesoma utafiti ambao umefanywa kule Marekani kwamba ni kweli kwamba watu wengi huwa wanakuja kumjua mtu kupitia kwenye runinga. Kwa mfano inasemekana hata kama kwamba yule Hillary Clinton aliweza kutumia fedha nyingi sana kwenye matangazo ya runinga, lakini bado aliwahi kushindwa na Donald Trump. Lakini kumbuka kwamba aliweza kushinda ile popularity vote na zaidi ya milioni 4. Lakini yule pia Donald Trump mwenyewe alikuwa na ile reality TV show, yeah, The Apprentice na zingine kama hizo. Kwa hiyo watu wengi wa Marekani hawakumjua, hawangemjua kama angelikuwa anaonekana kwenye runinga.
kwenye runinga? Naam.
Hata sisi ambao tupo hapa, wengi watasema kwamba Mwaura nimemuona kwenye, na nakwenda mashinani hata sasa hivi. Tuna mkutano mkubwa wa kina mama pale Sahara. Baada hapo tutaingia mashinani kule Kiambu. Jana tulikuwa na Mheshimiwa Rigathi Kajiado. Kwa hiyo watu tumekuona wapi kwenye runinga? Najaribu kusema nini? Mdahalo huu ni muhimu sana kwa sababu itakuwa ikionyesha ruwaza ambayo kila mgombea urais anayo katika nchi yetu ya Kenya. Na ni vizuri watu waweze kujiuliza, tutakuwaje na haya mazungumzo? Tutaweza kuwa na malumbano kivipi? Wewe useme yako, mimi niseme yangu. Ndiposa Wakenya waamue, kwa sababu kila mtu atakuwa akiangalia. Ikumbuke kwamba watu wengi walikuwa na dhana finyu sana kuhusu Rigathi Gachagua, lakini baada ya yeye vile alionyesha ubabe wake katika mdahalo wa juma lililopita, taswira imeweza kubadilika sana.
Kwa juma lililopita.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni mchezo tu kwa wale watu wa Azimio kama huyu Dr. Kinyanjui hapa ambaye wanasema kwamba Raila hataweza kuja kwenye mdahalo huu. Mimi nafikiri ni sawa aje aweze kujiwasilisha na aweze kupatiana sera yake. Mheshimiwa William Ruto yuko tayari. Tayari tumeshatoa mwito huo. Wajackoyah na yeye atuambie vile watauza nyoka kule Uchina, na pia David Mwaure Waihiga pia atuambie, alafu Wakenya wataweza kuamua. Lakini nashukuru sana sababu raundi hii ndio tuna wagombea wachache zaidi katika historia ya Kenya, kwa sababu 92 walikuwa 7, mwaka 2017 walikuwa 8, sasa tuna 4 peke yake.
Bila shaka. Mheshimiwa amegusia upande wa Azimio na iwapo kinara atafika au hatafika, lakini kitu kinachoshangaza ni kwamba siasa zinabadilika kila kukicha. Mwaka uchaguzi uliopita 2017 ilikuwa upande wa Raila Odinga ambao ndio unawasii wenzao waje jukwani waweze kukabiliana. Wakawa na kwepa kwepa, mwishowe wakahepa na kadhalika. Sasa hivi nyinyi ndio muonekana mwataka kuhepa. Wenzenu wapinzani sasa ndio wanawaambia njooni kwenye meza tupambane. Je, mapambano yatakuwepo hayatakuwepo?
Yeah. Mapambano yatakuwepo, na nataka kutoa hiyo tetezi ambayo Mheshimiwa Isaac ameleta ya kwamba Azimio hatuogopi mtihani. Na nataka ukumbuke ya kwamba huu ni mtihani ambao baba amekuwa akiufanya, amekuwa akiusomea, ameiva kabisa. Kwa hivyo hakuna vile hana jambo la kuogopa mtihani. Ukiangalia kinara wao wa Kenya Kwanza ni mara yake ya kwanza kufanya mtihani. Kwa hivyo kati yao ili anastahili kuwa muoga ni mwenye hajafanya mtihani. Kwa hivyo kwamba unataka kukumbuka pia baba ni mzazi, na nafurahia sana ya kwamba wanamuita babu, wanamuita baba, ni sawa kwa sababu umri wake hamruhusu kupigana na mtoto kumnyang'anya chakula. Kwa hivyo hii debate ama hii mdahalo utakuwako ni chakula, na tutaki kuona ya kwamba baba atakikuja pale anakuja kupigania na chakula na mtoto wake. Kwa hivyo chakula tutakuja, lakini kama tumeona wana njaa hiyo chakula tunakuja, si ndio tumepika, tutaikula na tutaila na wakicheza tutawachia waoshe masahani. Kwa hivyo baba anakuja na amejipanga vikemkem. Kwa hivyo watu goje.
Bila shaka nitarejea kwako tuzungumzie kuhusiana na yale masharti yaliyotolewa kwenye barua iliyoandikiwa waandalizi wa mdahalo huu, lakini pengine Bwana Atayo tueleze iwapo Bwana Mwaure amejiandaa vilivyo na iwapo mna masharti yoyote na kama mmeweza kusikizwa, manake bila shaka mtakuwa katika awamu ya kwanza ya mdahalo huu. Wananchi wategemee nini? Manake ukimwangalia mwanasiasa huyu David Mwaure ambaye amejiingiza katika siasa mwaka huu, hajajitokeza sana hadharani. Nafikiri hii ndio itakuwa fursa yake kubwa zaidi katika muda wa dakika 90 kuweza kuzungumza na wananchi. Ni kipi atakachokipa kipaumbele?
Okay. Ni kucorrect kidogo, Bwana Mwaure amekuwa kwa siasa. Chama hicho ambacho anakiongoza cha Agano kimekuwa kwa miaka 16. Kwa hivyo amekuwa pale. La pili, Bwana Mwaure ni wakili na amekuwa akitetea mambo mengi ya Wakenya katika koti, na amekuwa wakili ambaye ni senior katika nyanja hiyo. La tatu, Mwaure ni mtu mwogopa Mungu sana, hata yuko na taji hilo la kufanya kazi katika kanisa.
Bila shaka.
Kwa hivyo kuingia kwake katika mdahalo huu, katika kinyang'anyiro hiki, ni kwa sababu yeye vile ametueleza, ameona vile wale ambao wamekuwa kwa serikali wamekuwa wakijibadilisha miaka nenda miaka rudi, wakisema watafanya mabadiliko, watafanya mabadiliko, lakini hayaonekani. Kwa hivyo yeye yuaja kwa debate number one. Number two, atataka kuambia Wakenya vile ni wakati wa kubadilisha na kuleta uongozi mpya ambao utatekeleza yale ambayo hayajatekelezwa. Na la tatu ni kuonesha ya kwamba Wakenya ni wengi na viongozi wanaweza toka mahali popote, na nataka kuonyesha ya kwamba yeye yuko pale kusema yale ambayo yatasemwa, na ingekuwa maombi yake wote wanne wangekaa pamoja, sababu vile tunasema si wengi.
Bila shaka. Nafikiri awamu yake ya kwanza ni kukabiliana pamoja na Profesa George Wajackoyah.
Ndio
Ukiwaangalia hawa watu ni watu wenye maono tofauti kuhusiana na msimamo wa uongozi na vile vile siasa kwa ujumla. Unahisi kutakuwa na makabiliano ya maneno ya kiakili na kadhalika?
kutakuwa na mkabiliano wa kiakili. Kila mtu na Profesa Wajackoyah ana sababu zake za kusema yale ambayo anayosema. Kwa hivyo itakuwa si kwa mgombea Mwaure kumsaidia kueleza Wakenya. Nafikiri hii ni opportunity ya kueleza Wakenya vizuri waelewe. Si makabiliano sana kati yao wanne, lakini kuna Wakenya kule ambao wanasikiza, wanataka waelewe zaidi. Kwa hivyo kila mgombea atakuwa na wakati wake wa kuongea na Wakenya, na ikiwa kutakuwa na muda ya wao kuulizana maswali ni sawa, lakini ile approach Bwana Mwaure atachukua ni kwamba anataka Wakenya wamuelewe.
Naam.
Na anasema hao wengine watatu wote wamekuwa kwa serikali kwa njia moja ama nyingine. Sasa ni wakati wa Wakenya kufikiria na conscience zao kabisa Tutafanyaje tubadilishe, na badiliko la kweli ni lipi?
Tutakuja kwa maoni yake kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na ufisadi, lakini Mheshimiwa Mwaura, bila shaka naibu rais amezunguka taifa zima, nafikiri amezunguka kaunti zote 47 kujumuika na wananchi, kutoa mwelekeo wako kuhusiana na jinsi ya kukomoa uchumi na kadhalika. Unahisi atumie fursa hii namna gani dakika 90 katika sera zake? Manake mara nyingi katika mdahalo huu unakuta kibinadamu mjadala unabadilika, unakuwa watu kushambuliana kwa hisia, fikra na kadhalika, na unakuta mara nyingine mtu anapoteza fursa nzuri tu ya kujieleza kwa wananchi.
Nafikiri mwanzo ni vizuri kushukuru kwamba uchaguzi huu ni wa maana sana, kwa sababu kwa mara ya kwanza watu hawaegemei sana misingi ya kikabila. Unamuona Kinyanjui hapa, yeye anaazimia kule, na yeye ni Mkikuyu, mimi ni Mkikuyu, tuko katika mirengo tofauti, ingawa mimi nimekuwa katika huo mrengo wao kwa hapo kitambo,
Tofauti.
Tunakukaribisha baba. Tunakukaribisha.
lakini ni vizuri kusema kwamba raundi hii mambo ni tofauti. Kama ingelikuwa ni misingi ya kikabila, ndugu yangu hapa Mwaure David angepata kura zote za Wakikuyu. Lakini sasa unakuta kwamba watu wameshaamua, na huo ndio utofauti, huo ndio utaifa. Sijui ilikuwaje ikawa kwamba wale ambao ni wagombea wenza, wale ambao ni wakuu wawili, William Ruto na Raila Odinga, kwamba walichagua watu kutoka jamii hiyo. Sasa ni kama ilikuwa ile nambari 1 imekuja nambari 2. Kwa hiyo mambo yamebadilika sana, na utakuta kwamba Kenya Kwanza inaungwa mkono kote kote. Ukienda kule magharibi watu wako, ukienda kule coast wako, Central, yani ni ule utaifa unaonekana kabisa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa mara ya kwanza tunaongea kuhusu sera na watu wameamua kabisa wataangazia ni nini ambacho kiko. Lakini kuna mwenzangu ambaye amesema kwamba baba hawezi akashindana kula chakula na mtoto. Na ndio tunasema kwa unyenyekevu kwamba raundi hii ni ya William Ruto. Hakuna haja ya kung'ang'ana. Tunamheshimu Mheshimiwa Raila Odinga. Mimi nimefanya kazi naye zaidi ya miaka 10. Aweze sasa kustaafu. Aseme kweli katika umri wangu sasa mimi nimeamua naachia William Ruto ambaye walianza na yeye kule ODM aweze kusongeza nchi, kwa sababu sisi tuna ruwaza, tuna manifesto ambayo vile ambavyo umeniuliza Nimrod Taabu, tumeweza kuwasikiza Wakenya katika nyanja zote za kiuchumi. Tumeenda katika gatuzi zote 47. Tumekutana na watu wenye ulemavu, sekta ya elimu, ya afya, akina mama, vijana, kusikiza ni nini ambacho wangelipenda serikali ambayo inakuja iweze kuwafanyia. Kwa hiyo mimi nafikiri hakujai kuwa na public participation kama hii. Ukiangalia ruwaza ya mwenzangu hapa ina ajenda 12, wanasemanga ni 10 lakini ni huwa anasema ni 10 lakini ni 12. Wanasema ni 10. Na nikiziangalia hazijafikiriwa kwa undani. Sisi ukiangalia mpaka mwingine alisema kwamba hii si manifesto, it's too detailed. Na mimi nawaambia hiyo ndio inafaa kwa sababu ni mchakato ambao umekuweko wa kuhakikisha tutasongesha Kenya mbele. Watu wanasema eti ni wakati wa kufanya mabadiliko, ni wakati wa kufanya mabadiliko ya kisheria, lakini huo mdahalo umekuweko tangu mwaka 1992 kwa miaka 30. Na tuliwahi kubadilisha katiba ikapatia kama wengine wetu nafasi ya kuwa wabunge kwa sababu ni kutokana na vipengele vya kikatiba. Kwa hiyo katiba tunayo, na nashukuru sana mahakama iliwahi kuamua kwamba iendelee kuwa vile, kubadilisha katiba isiwe tu ni jambo tu ya kifanya kimandazi mandazi. Kwa hivyo sasa hivi ni mambo ya kiuchumi. Tutaangazia nini kwamba Wakenya wawe na hadhi, nchi yetu iweze kuinuka. Juzi nimekuwa kule Zambia, nchi ambayo nilikuwa kule, nilikuwa nimekaa sana miaka mingi bila kwenda kule, lakini inaweza kutupita sasa hivi kwa sababu wanakuwa kwa kiwango kikubwa zaidi
Kiuchumi na kifikra na kidemokrasia.
kiuchumi na kidemokrasia. Kifikra siwezi kasema, lakini kiuchumi kwa sababu mwanzo wamekuwa sana. Pili, demokrasia wamekuwa wakibadilisha uongozi bila kuwa na mashindano makubwa, kwa sababu Edgar Lungu alikuwa ndiye rais, alishindwa na akakubali.
Kwa hiyo unaona kwamba Kenya ilikuwa imesonga mbele. Juzi nimekuwa na Watanzania walikuwa wanaangalia hiyo debate ya running mates, na waliniambia kwamba sisi tuko mbele sana, kwamba wao hawajafikia pale. Lakini ikumbuke kwamba watu wengi wanasonga kasi. Ukiangalia uchumi na vile biashara inafanywa kati ya Tanzania na Kenya, tayari wameshatupita. Sisi ndio tulikuwa tunawauzia bidhaa, sasa wao ndio wanatuuzia zaidi. Kwenda pale Mangu utaona kwamba malori mengi yanaleta chakula. Kwa hiyo kuna kasoro ambayo ipo. Nikienda mashinani Nimrod, ukinikubali niseme hili. Mfumo wetu wa kiuchumi umeweza kuwafanya watu wengi sana fukara, hususan wanaume, watu ambao hawezi wakaweza kupatia nyumbani, wanakunywa pombe, yani wanakaa tu, yani mambo sio mazuri, inasikitisha.
Peleka chakula nyumbani, kulisha familia zao. Inasikitisha.
Kwa hiyo lazima tuwe na mtizamo mpya.
Bila shaka nafikiri ni fursa nzuri watakaoitumia wote, lakini pengine nirudi kwako mheshimiwa, kuhusiana tu na mdahalo, maanake umezishuhudia nyingi, sio tu za hapa ama nyingine nyingi za nchi. Sijui ni kura gani ya maoni sasa hivi itaweza kuaminika, manake moja ikitolewa inapingwa huku, nyingine ikitolewa inapingwa huku. Tuzungumzie idadi ambao ni ya watu ambao bado hawajafanya maamuzi, manake kama ulivyotangulia kusema ni kwamba sasa hivi kila mmoja ashafanya maamuzi kwa wale ambao wanataka kupiga kura. Nikiwa na mmoja anaegemea Kenya Kwanza, mwingine anaegemea Azimio, wengi huwa mara nyingi washafanya maamuzi, na kwa hivyo ni vigumu mdahalo huu kubadilisha fikra zao. Kwa hivyo swali ni, kuna uwezekano kwa mgombea yeyote katika historia yoyote au hata sasa tunapozungumza, kwa yeyote kubadilisha fikra za yule ambaye tayari ashaunga mkono kwengine, lakini katika yale atakayozungumza katika mdahalo aweze kuvutia wengine?
Nafikiri hakuna kura nusu, tuko wanne kwenye hili jopo, na kila mtu ana kura moja, lakini kuna ushawishi ambao tunautoa kulingana na mrengo wetu ambao tupo, hiyo mirengo mitatu ambayo ipo hapa.
Naam.
Tungelikuwa na wanne wa Jakoya pengine. Na kwa hiyo kuna kule kushawishika, lakini kuwa na ile ari ya kupiga kura ni jambo ambalo tunafaa kulizungumzia katika uchaguzi huu, kwa sababu ninahisi ni kana kwamba lazima tutie jitihada ndiposa watu waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu wale ambao wanasema kwamba hawajafanya maamuzi inawezekana ndio ambao hawataweza kujitokeza kupiga nini kura. Kwa hiyo mdahalo kama huu ni wa muhimu sana, kwa sababu utaweza kumfanya mtu aweze kuamua na awe na motisha wa kuweza kuamka siku ile na kupiga nini kura. Ikumbuke kwamba mwaka 2013 uchaguzi ulikuwa hususan sio mambo ya Kenya na ilikuwa mambo ya ICC. Ikawa mwaka wa 2017 ilikuwa ni mambo ya Jubilee na NASA, na watu wakaamuka kabisa kuhakikisha kwamba kwa mfano ule mrengo ambao nilikuwa kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kuchaguliwa. Lakini kule kushawishika ni kila baada ya muda. Na Nimrod, karibu nikuite Mheshimiwa Nimrod. Kabla kura hata tulikuwa na yule kuna mheshimiwa mmoja ambaye alikuwa mwanahabari, lakini aliwahi kufariki, tulikuwa naye katika bunge la 11.
Unaniombea mema siku za
Nafikiri mlikuwa mshaifanya kazi na yeye. Niseme kwamba lazima ushawishi watu katika hizi wiki mbili ambazo zinazokuja.
zimesalia
Unaitwa finishing strong, kwa sababu bado uchaguzi hujafanyika. Hata ukifanya kura ya maoni sasa hivi ni kura tu ya maoni. Kura ambayo itakuwa ni ya mwisho na ya kuaminika ni ile ambayo itakuwa kwenye debe.
kwenye debe, bila shaka. Asante sana, amezungumza mengi Mheshimiwa Isaac Mwaura. Wenzangu pia nitawapa fursa kuzungumzia swala hilo hilo iwapo kwamba mdahalo huu unaweza kutumika kubadilisha fikra za watu, lakini kwa sasa tusikize kauli za wananchi. Nafikiri tuanzie Baringo, halafu na kaunti nyingine mbili, kisha turejee hapa studio.
Na oji ma presidential hawaulizi kitu kama health, security and education. Hii mambo yenye unauliza mtu pesa sijui fulani, pesa ingine ulikuwa naye ya certain million imekuwaje, hii haisaidii sisi. So inatakana maswali yenye nasaidia wananchi ndio waulize.
Na saa hii sidhani kama kutakuwa na mabadiliko yoyote kwamba hiyo debate itasaidia sana mwingine abadilishe mawazo kupiga kura upande mwingine, alikuwa anaweza kupiga upande huu. Tayari manifesto ya hawa viongozi tumeshajua na tumejua mahali tunaenda kuvote. Kwa hivyo pale ni kama interview tu.
Na hii election tulikuwa tunataka election ifanyikane once na ifungwe na sisi turudi, because maisha imekuwa ngumu sana, na tunaona mahali inaelekea saa hii, serikali wakiendelea kupiga pressure hivi italeta issues mingi, na issues zikitokea raia sisi ndio tutaumia.
Na hii election tunataka ikuwe huru na haki, si ndio?
Isikuwe ni mtu mmoja ndio kama ana fight, cause hiyo kufighting kwa wale watu inaonekana sasa ni kama mtu mmoja ndio pengine ange benefit na wale watu.
Kwa upande wa maisha, ningependa kuwauliza wako na maoni gani ama wako na njia gani ya kuimprove the living standard ya Wakenya.
Hao wenye watakuwa kwa matepeti, mimi nitatoa maono nikisema atakuwa kama na Wajackoyah na Ruto, hao wataulizana, nisi tutawauliza maswali kesho.
Kufuatana na uamuzi ambao mzee ambaye ni baba wa taifa Baba Raila ameamua. Nina upande wangu kama mwana Bungoma County, ninaona kwamba huo uamuzi sio mbaya. Pia amechukua kijua kwamba si vyema uende katika jukwaa, maana ni nchi nyingi zitakuwa zinaangalia hiyo hali ya mjadala, watu wengi wanakuwa wanaangalia hiyo mjadala. Si vyema muende mlumbane mbele ya umma.
Ningeomba kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ajitokeze ili tuweze kujua kati ya hawa watu wane ni nani anafaa, anaweza jieleza vema kuhusu mahitaji ya Wanakenya, ni nani yuko tayari kushughulikia shida za Wanakenya.
Manifesto yao wafuatilie vizuri, na pia mambo ya uchumi waangalie vizuri, na yale ambaye zaidi tunasema taifa letu la Kenya kuna yale rushwa ambayo imezidi. Hayo yote ingefaa hawa wanaume waongelee zaidi, ndio sababu uchumi inapanda.
Kuna huyu jamaa wetu Wajackoyah anasema hata attend kwa sababu ametengwa na wengine, ameondolewa, ameambiwa afanye presidential debate na yule jamaa mwenye anaambiwa ako na kura ya chini sana. So kwangu nikiona kama maoni ya Mkenya, naweza sema hiyo presidential debate ifanyiwe wote wanne pamoja, ikuwe na usawa.
Tunataka kusikia manifesto zao ambazo wakituelezea uchumi wetu kidogo umepungua, tunaona maisha yameenda juu sana. Kwa hivyo tunaomba wajitokeze, watupatie manifesto ambazo itatusaidia sisi wa Kenya, na tusikie ni nani mzuri ambaye anatufaa, na si watupee tu manifesto ambayo kidogo itatukanganya, lakini ni manifesto ambayo itatuongoza katika harakati za kukomboa uchumi wetu.
Barabara kabisa. Maoni kutoka kwa wananchi kaunti za Bungoma, Samburu na vile vile Baringo. Davis, pengine mtazamo huo huo, mdahalo huu, wakati ambapo mibabe wameanza kuonyeshana kuvutana kuhusiana na mdahalo ambao wote wamepatia mwaliko sawa, kupewa fursa ya kuweza kujieleza, hisia zenu ni zipi kwa wale ambao kwa sasa hivi pengine wanaanza kutoa masharti ambao pengine kwenu nyinyi hamuoni kuwa yakiwa ya msingi?
Masharti ni sawa, sababu kila mtu anataka akija akiketi asikizwe na asikizwe vile anavyotaka. Kwa hivyo ni sawa, lakini kile tunasema kisiwe ni usiseme huji. Tafadhali njoo kwa sababu ya Wakenya. Wakenya wangependa kukusikiza, masupporters wako wako pale wanataka kukushabikia. Tafadhali usiwavunje nyoyo zao, njoo uwaeleze yale mambo ambayo utaelezwa. Ya pili ni kwamba kuna nafasi ya kubadilisha fikra. Nakubaliana vile mheshimiwa amesema, siku 14 zilizobaki, kweli mtu akisikia jambo ambalo litamgusa moyo anaweza badilisha mawazo. Na pili, yule ambaye alikuwa anasema mimi sitapiga kura kwa sababu hizi kura hazina maana, anaweza kupata sasa sababu ya kwenda kupiga kura. Kwa hivyo mdahalo ni muhimu, tungependa kila mtu aje. Nyinyi wanahabari muwasikize. In fact, nyinyi ndio yafaa msimame, hao wazee waketi mkiwauliza maswali. Eh? Yeah.
Sawa, wacha niulize swali lingine. Manake Mwaure atakuwa anakabiliana na George Wajackoyah. Na kama nilivyotangulia kusema hapo, ni watu wenye fikra na maono ambayo kidogo ni kinzani kuhusiana na uongozi na vile vile demokrasia. Mwaure ni mtu ambaye mstari wake wa mbele ameshikilia dini. Sisemi kwamba Profesa Wajackoyah hajafanya hivyo, lakini kuna wale ambao pengine mtazamo wao ni tofauti na wa dini. Mwaure ajiandae vipi haswa kukabiliana na profesa ambaye amejiandaa kwa masuala ambayo pengine bado hayajafahamika, aidha kwa mila zetu za Kiafrika katika maongozi yetu, kwa mfano kufuga nyoka, kwa mfano kutaka kunyonga ama kuua watu ambao wameshiriki ufisadi. Ndiyo najua kwenu nyie swala la ufisadi ni muhimu, lakini Mwaure ajiandae vipi kwa baadhi ya mishale ya maneno ambayo atakuwa anarushiwa upande wake?
Mwaure tunavyomjua yeye, kwanza vile umesema ni mtu anapenda Mungu, na ya pili ni wakili. Kwa hivyo amejiandaa kwamba ikiwa yeye ni mtu ambaye anapenda Mungu, kwanza anaheshimu lile responsibility ambayo amepewa na Mungu kama steward, na hilo kuogopa kufanya dhambi linamfanya awe ni mtu mwaminifu. Na kwa Biblia, samahani nita quote Mathayo mlango wa 5 kuanzia 44 and 45 hapo inasema kwamba Mungu yule ambaye tunamtumikia hana ubaguzi. Akileta mvua inanyesha kwa wale wenye dhambi na wasio na dhambi. Kwa hivyo ikiwa huyu ndio Mungu ambaye Mwaure anamtumikia, lazima awe kiongozi ambaye hatabagua watu kama huyu ni Muislamu ama huyu si mcha Mungu ama namna gani. Yeye uhusiano wake na Mungu unamfanya yeye kama Mwaure awe ni mtu mwaminifu. Hiyo inanipeleka kwa pointi ya pili. Pointi ya pili ambayo ni kubwa sana kwa manifesto ya Mwaure ni kwamba shida yetu Kenya ni uongozi. Na hapo ndio yeye anakuja kwa nguvu. Anasema ya kwamba tumekuwa na gari, tumepata pancha, tumeweka viraka juu ya viraka juu ya viraka. Sasa Wakenya ni wakati wa kubadilisha tairi, tulete tairi mpya. Kwa sababu wote hawa ambao watakuwa katika mdahalo huo ni watu ambao wamekuwa kwa serikali kwa njia moja ama nyingine. Sasa ni wakati wa Kenya tufikirie, huyu anayesema atabadilisha, ni kweli anaweza badilisha? Na akiwa alikuwa hapo na hakufanya, ni nini ilifanya asifanye? Kwa hivyo hayo ni maswali ambayo hao wengine watatu lazima wajibu wa Kenya vizuri. Mlikuwa na nafasi fulani kwa kiasi fulani, mbona hamkufanya yale ambayo mnasema mtafanya? Mwaure anakuja akisema Wakenya tusitegemee watu wanne watano ambao wamekuwa hapo. Sote tuna nafasi, sote tujitokeze, na yeye amejitokeza kwamba atafuata sheria na yeye ni mwogopa Mungu na ataleta mabadiliko kulingana na manifesto vile ameisema.
Asante. Asante sana. Daktari Koimburi, sitaki kusema kwamba uko hapa kueleza kwa niaba ya waandalizi ama wasimamizi wa kinara wa Azimio Raila Odinga, lakini pengine nataka tu hisia zako katika ile taarifa aliyotoa ama iliyoandikwa kuhusiana na masharti aliyotoa Raila Odinga na hatimaye kudokeza kwamba hatashiriki katika mdahalo huu. Kuu zaidi lilikuwa kwamba hataki kutumia fursa moja na mtu ambaye hamdhamini katika masuala ya uongozi, hana maadili na kadhalika, kuweza kushiriki mdahalo naye. Kwa hivyo kushiriki naye mdahalo kwa upande mmoja anasema itakuwa ni kumpa fursa mtu ambaye mimi simheshimu kwa maadili ama siheshimu utendakazi wake katika maongozi na serikali. Kwa nini hisia hizo kwa sasa kwa mtu ambaye amekuwa naibu rais kwa miaka 10?
Nadhani ya kwamba kila mtu ambaye anaingia katika mtihani lazima aeke ile mambo ambayo anaona ya kwamba ile mtihani akiufanya na mwenzake itakuwa kwa usawa. Na jambo hili ninataka kuguzia kwamba akisema ya kwamba mdahalo huu aliona ya kwamba akiingia pale atakuwa anafanya mdahalo na mtu ambaye amwamini kwa mambo mengi, maadili yake na yake yafanani, yaambatani. Na ninasikizana naye kwa jambo hilo, kwa sababu ukiangalia hata ule mdahalo ambao ulikuwa pale juzi wa manaibu wa rais, tuliona ya kwamba kuna ule mdahalo ulikuwa sawa, lakini pia tuliona wengine hata waliingia na vikaratasi kidogo zimeandikwa mambo. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba mtihani ukiingia, tutaki mtu aingie na mambo amepangiwa kidogo. Hata hii ambayo mtaifanya Tuesday ikiwezekana, nataka pia kama ataweza kuja, muweze kuangalia watu wasikuje na vijikaratasi, wasikuje na mambo wamepanga. Toa mambo vilivyo, toa mambo vile ambavyo inatakikana, na kwamba mkiweza kuweka hii mambo yote sawa, ninaona kama hatakuwa na shida na hatakuwa na ile ambayo tunasema ni ile kigumizi ya kutokuja katika ile dahalo. Lakini pia nataka kujibu Mwaure hapa, amesema ya kwamba rais ama kinara wa chama yao ya Agano ya kwamba anataka kuja kubadilisha ile gari miguu, na nimefurahia kwamba ameleta picha ya gari ya kwamba hao wanabadilisha mguu, na nadhani pia Kenya Kwanza wameamua hata hiyo gari yao pia watabadilisha rangi. Lakini sisi nataka kueleza ya kwamba kama Azimio, gari ni engine, gari si miguu, gari sio rangi. Kwa hivyo sisi Azimio tunakuja kuleta injini mpya. Kwa hivyo Kenya Kwanza ni rangi wanabadilisha, hawa ni miguu wanabadilisha. Wajackoyah anakuja kuweka music system.
Lakini sisi ni engine. Kwa hivyo gari ni engine. Kwa hivyo nataka kueleza ya kwamba gari ni kubwa, tutawabeba, lakini wajue haitaenda bila sisi. Kwa hivyo sisi ni engine, tunakuja kubali.
Na bila shaka hizi gari unazozungumzia nafikiri ni gari tofauti, maana ingekuwa moja mngekuwa mmeshirikiana nyinyi wote kutengezea gari moja. Lakini pengine kwa sauti moja tu, najua Mheshimiwa Raila Odinga na msimamo wake kuhusu mdahalo huu, lakini kwa vijana ambao wewe unawakilisha, sio tu katika kaunti ya Nakuru bali hata Kenya nzima, je, unahisi kwamba wangetamani aweze kufika na aweze kujieleza katika mdahalo huu?
Ni ukweli kabisa.
Hisia za vijana.
Vijana tumekuwa tukiambiwa ya kwamba sisi ni viongozi wa kesho, na nilikueleza ya kwamba kesho imefika, na ndio kwa maana vijana wanasema kwa kauli moja ya kwamba kama si sasa ni sasa hivi. Na tukiona huu mdahalo sisi kama vijana tunasoma mambo mengi kutoka kwao, ili sisi wakati itafika sisi kuwa viongozi tutakuwa tukijua ni mambo gani tunastahili kuongea, mambo gani tunastahili kuguzia. Na haswa vijana, ukiangalia hata zile takwimu ambazo ziko, tuliona hata zile kura ambazo ziliweza kuingizwa na wale ambao tunasema ni shirika huru la uchaguzi, waliona ya kwamba iliongezeka, walikuwa wanataka kufikia kama milioni 6 ya watu, wakapata milioni kama 2. Vijana hawakukuja wengi vile kwa sababu hawana ushawishi wa kupiga kura. Wameona kwamba viongozi tukiwachagua wanaenda kushibisha tumbo zao na familia zao na wanatusahau. Vijana wengi wako hapa nje, wako na mashahada ambazo zimepita kiasi, wamesoma, lakini wakati wa kufika kupewa kazi, ndio kwa maana hata Azimio imesema itatoa vitu kama vile zile HELB certificate, KRA certificate, mambo kama ethics, mambo mengi ambayo kijana anastahili kulipa zaidi ya 10,000, na pia experience. Unaitisha kijana akuje na experience ya miaka 10 kufanya kazi. Hiyo 10 atatoa wapi na ametoka katika chuo kikuu? Kwa hivyo kile ambacho tunataka kusema ni ya kwamba tunataka kuona mdahalo huo, na sisi kama vijana azimio yetu ni kuona kiongozi ambaye atakuja kufunga zile, kuziba zile ufa za corruption, sababu tumeona corruption itaweza ikizibwa, kazi tutazipata kama vijana.
Asante sana Mheshimiwa Isaac Mwaura, pengine nirudi kwako kuhusiana tu na mdahalo huu, manake najua kwa awali mgombea urais wa Kenya Kwanza ama UDA, naibu rais pia vile vile alikuwa ametoa msimamo mkali na akatoa masharti kwamba hataweza kushiriki mdahalo huu ikiwa masharti fulani hayataweza kuzingatiwa. Sijui kama masharti hayo yamezingatiwa kiasi cha yeye kupata ujasiri sasa kusema kwamba atashiriki, na ikiwa alikuwa amekata shauri kwamba hapo awali hatashiriki. Ni kitu gani unafikiri kina hujumu wa Kenya kupata nafasi nzuri ya kuwasikiza wananchi viongozi wao, mbali na semi wanazotoa katika kampeni? Maanake katika kampeni nafikiri fursa huwa si ndefu, kuna viongozi wengi wanaozungumza. Kwa hivyo yule mgombea anapozungumza utakuta mara nyingi anatoa cheche za maneno. Chukua mfano kama wikendi iliyopita, cheche za maneno zilikuwa zinamuhusu Kinoti, lakini mwananchi wa kawaida ataka kusikiza sera zaidi. Kwa nini huwa viongozi hasa vigogo wawaniaji huwa wanakuwa na huu mvutano inapofika nafasi ambapo wanapewa fursa nzuri tu ya kujieleza mbele ya wananchi?
Nafikiri
Ubabe maanake si uoga kwa kweli.
ni ubabe.
Ukiangalia viongozi wote wawili wana tajriba kubwa sana ya kisiasa, wanafahamu masuala mengi ya taifa hili, maanake wote wamezunguka. Kama ni kupiga siasa, wote wameanzia miaka ya nyuma. Wameshikwa, wamekuwa mawaziri, naibu rais amewahi kuwa, Raila Odinga amewahi kuwa. Kwa hivyo utendakazi wanafahamu. Kama ni kuongoza vyama vya kisiasa wao wenyewe, Mheshimiwa Ruto ashawahi kuongoza chama cha kisiasa URP, Raila Odinga ameongoza ODM kwa muda mrefu, kabla ya hapo alikuwa na LDP. Wamezunguka taifa hili. Kwa hivyo huwezi kusema ati masharti haya yanatokana na uoga, la hasha.
Ni ubabe wa kisiasa, kwa sababu sijawahi kuona mwanafunzi ambaye anaambia mkufunzi kwamba mtihani unafaa kuwa hivi, kwamba lazima uulize swali hili ama lile lingine.
Naam.
Lakini kusema ukweli, ukiangalia mdahalo kati ya Martha na Rigathi haukuegemea sana masuala ambayo yanahusu Wakenya. Ilikuwa ni nani alihongwa, ni nani alifanya nini. Kwa hiyo sera zilikuja tu kuzungumziwa hapa mwisho. Kwa hiyo ninatumai kwamba wale ambao ni wahusika ambao wanatoka katika vyombo vya habari waangazie, ndio tuwe na mdahalo mwema. Hata tukiangalia katika hili jopo, mara nyingi masuala sugu huwa yanazungumziwa pale mwishoni, sababu mwanzo ni kama unafanya warm up kidogo. Kwa hiyo kwa sababu wana uzoefu wa kuweza kuwahoji wanasiasa na vigogo, waanzie mapema, ndiposa yale masuala ambao wanauliza yasiwe yanamwangazia tu hulka ya mtu na mwenendo wake wa kizamani tu, iwe kwamba ni masuala ambayo sasa hivi Wakenya wanaangazia. Na nakubali kwa sababu sio kwamba tu katika darasa tunafanya mambo ya kiakademia. La hasha, ni mambo ambayo Kuhusu Wakenya sasa hivi vile ambavyo mambo yako vile tunasema vitu kwa ground. Kwa hiyo mimi nafikiri hapo ndo kuna shida kidogo, lakini Mheshimiwa William Ruto kwa sababu yeye mwenyewe yupo tayari kuweza kuzungumzia masuala yote ambayo yanahusika, ndio sababu amejitolea. Lakini ni kwa sababu mimi nashangaa kwa sababu vile ambavyo ulivyosema Nimrod, 17 ilikuwa ni Raila anasema njooni tuweze kukabiliana.
Kukabiliana.
Sasa hivi ndo tunamuona makamu tu anasema kwamba asije baada ya Atwoli kutangaza kule Murang'a. Na ninakataa kabisa kusema kwamba eti kwa sababu mimi nina utakatifu fulani mwingine simdhamini. Kwa nini hakumdhamini hivyo wakati walikuwa naye mwaka 2007? Hey, wakati Ruto alitembea Kenya nzima kumwombea Raila kura, hata pale kwenye Serena yeye ndiye alikuwa anatetea hiyo National Accord. Yeye ndiye alikuwa na msimamo mkali sana hata pale KICC. Wakati Martha Karua ndiye alikuwa anasema kwamba Kibaki aapishwe. Mambo ya kujitakasa na kuonyeshana kama wewe ni mweupe sembuse pamba, hayo tunafikiri sikubaliani nayo. Wakenya ndio wataamua, na sasa hivi wagombezi ambao wanaonekana wanatishia ni William Ruto akifuatwa na Raila Odinga.
Asante.
Na wacha nieleze hivi Nimrod kidogo. Na ikiwa ni hivyo basi, kama Raila anaogopa kuweza kudebate na Ruto,
Umesema awali si kuogopa, ni ubabe.
ngoja kidogo, ngoja kidogo. Lakini kulingana na ule msimamo wake sasa hivi, huo ubabe wake wa kutisha kuogopa, na pia register pia ako nayo ile electronic, ana shida nayo. Sasa yani si hiyo inaonyeshana kama vile ndugu yangu Davis amesema hapa, tayari wameshaingiza baridi. Na unajua huu ni msimu wa baridi. Huu ni msimu wa kipupwe katika nchi yetu ya Kenya. Pupwe hili la kisiasa linaangazia kwamba yule ambaye ana ushawishi mkubwa katika nchi hii si mwingine ila ni William Samoei Ruto.
Naam. Bila shaka. Mheshimiwa Isaac, pengine niulize swali hili la kufululizia, maanake saa nyingine mdahalo huchukua sura nyingine ama mkondo mwingine unapoendelea. Na katika mdahalo ambao tulishuhudia hapo awali kuhusiana na manaibu rais, jina la Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta lilitajwa sana katika mdahalo huu. Ingekuwa, maanake wewe una uzoefu kutushinda sisi, wewe umekuwa mwanasiasa. Ikiwa wewe ni mwanasiasa, fursa hii ni nzuri yako wewe kujieleza zaidi kuhusu mipango yako ya taifa. Je, ni fursa ya kutumia kumshambulia kiongozi anayeondoka ama aliyetangulia, haijalishi mrengo anaoegemea? Je, inakuondolea fursa nzuri ya kujieleza zaidi ama ni masuala ya kisiasa tu yaendelee vile yalivyo?
Kuna shida Nimrod.
Kama ungekuwa ni wewe unashiriki mdahalo kama huu,
Kuna shida Nimrod kwa sababu Mheshimiwa Daniel Toroitich arap Moi alipokuwa akiondoka uongozini hakuwa anabaki kuwa mwenyekiti wa KANU. Unaona? Mheshimiwa Mwai Kibaki ilisemekana kwamba alikuwa anampendelea Musalia Mudavadi, mwishowe akaweza kumunga mkono Uhuru Kenyatta. Alikuwa anamaliza zamu yake akiwa na nyumbani. Lakini sasa hivi kuna shida. Na hii shida haijaanza sasa hivi. Mimi nafikiri ilianza mwaka 2016. Na sitaki kuongea maneno mengine ambayo yalitendeka wakati ule. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndiye mwenyekiti wa Azimio la chama cha Azimio, Baraza la Azimio.
baraza la
Hata wameweza kuchapisha katika jarida la serikali hivi juzi kwamba yeye mwenyewe ndiye mwenyekiti. Na aliwahi kuulizwa kwamba jukumu lake litakuwa ni lipi. Na ikumbukwe, na ni vizuri niseme hapa, kwamba yeye alikuwa ananuia kuwa kiongozi wa chama cha Jubilee kama kingeliendelea kuwa mamlakani na William Ruto kuwa ambaye ni mgombezi. Kwa hiyo unaona kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yeye mwenyewe bado anataka kuendelea kuonekana katika masuala ya kisiasa. Na ndiposa wakati tunazungumza kuhusu wapinzani wetu, hatuwezi tukakosa kuzungumza kuhusu mwenyekiti wao, kwa sababu yeye ndiye mwenyekiti wa baraza lao kuu, baraza kuu. Kwa hiyo kama hangalikuwa pale, alikuwa anasema mimi kuna hawa wagombezi wote, akiwepo Wajackoyah, akiwa Mwaure Waihiga, kwamba sasa nyinyi wa Kenya amueni, mimi nakwenda zangu kustaafu. Basi angalipata ile hadhi na hangelimbikiziwa maneno kama vile ambavyo tunavyoona. Kwa kweli haifai, kwa sababu yeye anafaa kupatiwa heshima zake akienda. Lakini tayari ameonyeshana kwamba anasema hadharani kwamba yeye ataendelea kujihusisha na masuala ya kisiasa.
basi, je, hiyo itakuwa sawa na kusema basi kampeni za Kenya Kwanza zinamhusu Rais Uhuru Kenyatta zaidi kumshinda Raila Odinga, na hapo ndio ukwasi, ufuasi na ushabiki mkubwa unatokea?
Mheshimiwa Martha Karua, inasemekana kwamba rais mwenyewe ametangaza kwamba yeye ndiye aliweza kumchagua. Na ndiposa Mheshimiwa Rigathi Gachagua akamuuliza, wewe ni makamu wa rais wa mgombezi mwenza wa Uhuru ama wa Raila? Hakuweza kujibu hilo. Na pia Mheshimiwa Ruto amesema Kwamba amwachie President Uhuru, Rais Uhuru amwachie Raila amenyane na yeye kwa sababu yeye hayuko katika kinyang'anyiro. Unaona? Kwa hiyo nafikiri Nimrod hapo unaona kuna hiyo kasheshe hapo. Kama hanga alikuwa akijihusisha na siasa vile ambavyo tunasema anaamuka anaita watu kule Ikulu, anawaambia pigieni kura Raila Odinga, anasema kwamba yeye ni dhahiri shairi kwamba yeye ni mwenyekiti, basi yeye basi yuko kwenye kinyang'anyiro hichi.
Mheshimiwa, sijui usemi wako ungekuwa vipi ikiwa Rais Uhuru Kenyatta angekuwa ni wa kumuunga mkono naibu rais?
Nafikiri hilo sio jambo ambalo tunaweza kulikisia kwa sababu halijaweza kutendeka.
Lakini ingekuwa
Lakini msimamo ungekuwa tofauti bila shaka.
Msimamo wangu ni kwamba rais kama anastaafu awaachie Wakenya waweze kuamua kama vile Mheshimiwa Kibaki alituachia. Alikuwa anamtaka Musalia Mudavadi, tukachagua Uhuru Kenyatta akachaguliwa na Wakenya wengi na akakubali.
Daktari, nitakuja kwako na Bwana Tayo kuweza kuendeleza mjadala huo, lakini kwa sasa tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, alafu tutarejea hivi punde na mada yetu ya leo.